Tunaelekea kule Mombasa ambapo maonyesho ya kazi yamefunguliwa mjini humo.
Naam, bila shaka mtazamaji, warsha hiyo imefunguliwa na Waziri wa Leba Bwana Simon Chelugui pamoja na viongozi wengine kutoka mataifa ya ukanda huu wa Afrika Mashariki. Lakini kwa sasa hebu tuungane na mwenzetu Fatma Bugu kutoka kaunti ya Mombasa na tufahamishe kwa kina zaidi kuhusiana na warsha hii. Fatma, hebu tufahamishe, je, ni mambo gani ambayo yamezungumziwa katika warsha hii?
Naam, katika warsha hii ambayo kama nilivyosema hapo awali kwamba inajumuisha washikadau mbalimbali kutoka mataifa ya Rwanda, Tanzania, Uganda na hata kutoka humu nchini, ambapo ni hafla tu ambayo pia imejumuisha kama nilivyosema washikadau kama NEA ambao ni mamlaka ya ajira ya kitaifa pamoja na Wizara ya Afya, samahani, pamoja na Wizara ya Leba, ili tu kuangazia masuala mbalimbali kuhusiana na ajira kwa vijana. Ukiangalia kwamba swala la ajira ni mojawapo ya changamoto kubwa, ambapo kulingana na waziri amesema kwamba takriban wanafunzi kutoka vyuo vikuu milioni 1.2 humaliza vyuo hivyo, lakini hawana mahali pa kwenda na kupata kazi huwa tatizo kuu. Hivyo hii warsha itaweza kujumuisha pia vijana wa kutoka humu nchini na hayo mataifa ambao nimeweza kuyasema, ili kuweka mikakati ambayo itaweza kuwasaidia kupata ajira hasa kutoka mataifa ya nje. Ukiangalia kwamba tumeweza kushuhudia visa mbalimbali vya watu ama wafanyikazi kutoka mataifa hasa ya Saudi Arabia kwamba wamekuwa wakipitia changamoto mbalimbali, na hivyo kulingana na wizara hii pamoja na mamlaka ya NEA ajira ya kitaifa wameweza kusema kwamba watawezesha masuala haya kuweza kuangaziwa, na pia kulingana na Waziri Simon Chelugui amesema kwamba kuna nyumba ya ambao wameitaja kama safe house. Serikali tayari imeweza kutenga takriban milioni 70 kuweza kusimamia ujenzi wa nyumba hii, na itaweza tu kusaidia wale ambao wanapitia changamoto mbalimbali kutoka nchi hiyo ya Saudi Arabia ili waweze kupata usaidizi. Na pia amesema kwamba ametoa onyo kali kwa hizi wizara ama nitasema kwamba hizi agency kwa lugha ya Kimombo ambazo zinashughulikia wafanyikazi kwenda katika mataifa ya nje kufanya kazi, kwamba wizara hizi zitaweza kuangaliwa kwa makini, kwani visa kama hivi vinaweza kujitokeza kwa wingi, na ni wakati sasa visa kama hivi viweze kuangaziwa kwa kina, kwani tumepata tu kuona baadhi ya Wakenya wakiweza kufariki wakiwa wanafanya kazi katika nchi kama hizi. Na hivyo pia katika ukiangalia mamlaka hii ya ajira ya kitaifa NEA itaweza kusaidia vijana katika kupata kazi, na miongoni tu mwa mambo ambayo wameangazia ni kwamba kuandika jinsi watakavyokuwa wanaweza kuandika mtaala, yani CV, na mbinu za mahojiano hasa wanapoenda katika kufanya interview. Na pia wamesema kwamba watakuwa wanatoa ushauri kwa vijana wakati wanapotafuta ajira. Na swala ambalo pia limejitokeza ni kwamba watakuwa wanawahusisha wale manusura ambao wamekuwa wakifanya kazi katika mataifa kama haya Saudi Arabia, ya kwamba watakuwa wanasaidia wenzao katika kupeana ushauri na kuwasaidia katika ni mbinu gani ambazo wanaweza kuzifuata hasa watapokuwa wanatafuta kazi katika maeneo hayo. Ikumbukwe kuwa chama cha wafanyikazi KUDHEIHA pia kimekuwa kikipitia swala hili kwa kina ili kuangazia tu miongoni mwa mambo kama haya. Lakini pia tukimalizia kwamba waziri huyu amesema kwamba ni wakati sasa kwa mashirika kama haya NEA pamoja pia na Wizara ya Leba kuhakikisha kwamba mashirika haya yanajumuisha wanafunzi wa sekondari hasa katika kuchagua nafasi za kazi wanapokuwa shuleni, kwani swala hili pia limechangia kwa wanafunzi kutopata kazi ambazo wanazozitaka. Na pia kulikuwa na swala la human trafficking ambapo ameliangazia kwa kina, akitoa onyo kali kwa wale wote ambao wanahusika katika masuala haya. Na tayari pia kulikuwa na malalamishi kwamba maafisa kutoka wizara katika serikalini wamekuwa wakijihusisha katika swala hili la human trafficking, na amesema kwamba lakini wameweza kufanya tu Mambo yao ya kwamba kuinvestigate hizi issue, lakini wamesema kwamba hakuna afisa yoyote wa serikali ambaye anahusika katika swala kama hili, na ni swala ambalo pia hivyo hivyo kulingana na malalamishi yaliyotolewa wataweza kulifuatilia kwa kina. Kwako Nuru.